Jina langu ni Dr. Senior Elisaria Pallangyo. Ninaendelea kuzungumza juu ya ndoto za hatari. Ziko ndoto ambazo unapoziota lazima uchukue tahadhari ya kuanza kufunga na kuomba, lazima. Yaani hiyo sio kwamba unabembelezwa. Usipochukua hiyo tahadhari, maana yake madhara yake yanakuwa ni ya ghafla sana. Sasa unapoota ndoto ya kwamba mafuriko yamekubeba, mafuriko yamekubeba, maji yamekuwa ni mengi, aidha mvua zimenyesha na ukaota kwamba mafuriko yamekubeba, maana yake ni kwamba wewe katika ulimwengu wa roho utasafishwa kila kitu, maana yake vitu vyako vyote vitapotea na utaonekana kwamba hakuna mahali ambako utaenda utakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu hapo unapambana na spirit ambayo tunaita marine spirit, roho kutoka kwenye bahari, kwenye maji, nayo imekuja na kusafisha kila kitu ambacho umekiandaa kwenye maisha yako. Lakini unapoota kwamba unazama, unazama kwenye maji, maji ni mengi, unajaribu kupiga mbizi inashindikana, unaona kwamba unazama. Ishara ya kuzama ni kwamba ile ni jambo la hatari ambalo liko mbele yako, na kwamba muda si mwingi mambo yako yataanza kuzama. Si kwamba niko mahali hapa kwa ajili ya kukutisha, lakini ningependa kwamba unapoota ndoto yoyote chukua tahadhari ya maombi ili kuweza kuzima kazi na mfumo wa mamlaka za shetani. Asante.